Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tupo katika eneo la Madrasat Tanzihillaahi-Anil-Makaan ambayo ipo Maboga, Zanzibar, ama Tomondo Kiziwa Maboga. Hii ndio madrasa ya Tanzihillaahi-Anil-Makaan ambayo imejengwa kama mabati kama ambavyo inaonekana, mabati kuanzia ukuta wake na magongo haya pamoja na dari yake. Na wapo wanafunzi hawa wanasoma katika madrasa hii ni wengi kabisa, alhamdulillah. Lakini changamoto kubwa ya madrasa hii kwamba kama inavyoonekana ni mabati, kwa hiyo kuna joto kubwa. Lakini pia imekuwa nafasi ndogo kutokana na wanafunzi ambao wamo humu, ni wanafunzi wengi kabisa. Kwa hiyo insha Allah tunaomba wajitokeze wafadhili kuweza kusaidia kujengwa hii sehemu ikawa na mandhari ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kusomea wanafunzi. Sehemu ipo ambayo ni kubwa hii kiwanja, hii ni sehemu tu ambayo imetengwa kidogo kutokana na gharama ambazo zilizotumika ni ndogo kabisa kuweza kujenga hii nafasi kwa kuweza kutumia wanafunzi. Lakini insha Allah tunawakaribisha wafadhili kuweza kutujengea hii sehemu ili wanafunzi wawe na mazingira mazuri ya kusoma. Naam, na hii ndio madrasa huku upande wa nje, na sehemu hii hapa yote ni sehemu ya kiwanja cha madrasa. Kwa hiyo tunahitaji watu wajitokeze kwa wingi kuweza kusaidia kuweza kujenga madrasa ambayo itakuwa ina mandhari nzuri. Wanafunzi wamo ndani, naona hii sasa hivi jua kali hili, joto linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo insha Allah kwa mawasiliano zaidi naomba tutafuteni kwa nambari hizi 0773771340, 0773771340 au 0776475764. Kwa hiyo insha Allah jitokezeni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza jambo la kusaidiana Waislamu kwa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja hali ya kuwa muda wa kuwa yule mja yupo katika kumsaidia ndugu yake Muislamu. Na sisi hapa tunahitaji msaada, watoto wanakuwa wanaumia kutokana na kipindi hichi cha jua, jua kali kabisa, mabati haya yanapigwa na jua na wanakuwa wanapata joto sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.